Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hapa by the way uwakaji wake atuzungumzia. Bwana Lukamba vipi?
Niko poa, niko poa. Kama kawa.
Fresh.
Yeah, fresh.
Umewaka.
As you can see, hundred of millions. Yeah.
Inaitwaje?
Hela nyingi sana mdogo wangu hapa vitu. Kuanzia chini mpaka juu.
Kabisa.
Na kabisa.
Nimeona kuna kala kama tatu hivi, kuna white, kuna chocolate fulani hivi, blue, ma silver, miwani. Mzangu umetaka uvumbue nini leo?
Ami kawaida yangu ni mpoaji. Unajua sisi ni watu wapoaji wenye mwezi. Kwa sometimes tunakuja tumepoa kama hivi nini, tunakuja kushow love kwa wenzetu fresh yani. Hivyo. Yeah.
Lukamba, kuna bwana fulani hivi katika ngoma yako ambayo uliachia ukapita nao ile ambayo Platnumz aligusa, lakini pia namkumbuka Bana Boy na akapita nao, kuna msemo kama tutasikia Lukamba vile.
Ya, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hiki kitu labda watu walikuwa hawaelewi. Unajua mtu akiwa na love na wewe moyoni, unaelewa eh? Kwa hiyo kuna sometimes kuna namna anaweza kaa anaongea, lazima atakutaja tu, unaelewa? Kwa sababu watu mmeishi na watu vizuri, unaelewa? Hii nawaambia watu kujifunza kuishi na watu vizuri, unaelewa? So ile ilivyokuwa ina sound kwa Burna Boy haikusound kama Lukamba. Umeelewa? Ime sound kama newcomer. Umeelewa? Lakini Simba yeye alivyoiona akaona imekaa kabisa kama Lukamba. Umeelewa? Kwa hiyo for me ni love kubwa na kikweli niseme kwamba nitaendelea kuitumia mpaka milele. Asante sana bwana Diamond.
Umeilipia maokoto ile?
Maokoto ya nini? Tuna mengi sana sisi wenyewe tumefanya sana kwake yeye. Maokoto gani? Hamna maokoto ndugu yangu. Yaani hiyo nimepita, haina mkataba wala haina nini.
Kabisa.
Yeah.
Sasa hivi hela umezipata, umerudi kwenye mapenzi.
Kwa kweli nimerudi dimbwini na napendwa vibaya mno sana. As you can see. Yeah.
Unajua wewe ndio ulitufanya sisi tuache mapenzi tutafute hela.
Sasa zile ni nyimbo, umeelewa? Kuna wakati unaenda kama ulimuona namna gani ya vipi afai, na sasa hivi umepata mtoto mzuri nini? Mtoto wa bilionea, wewe unafanya unaona wewe unasemaje?
Jipata.
Nimejipata, life limekubali.
Wewe umependeza.
Asante.
Nzuri.
Thank you.
Naona umeamua sasa umfanye Lukamba asaliti mashemeji.
Hapana. Nafikiri alikuwa anasubiri tu muda sahihi na wakati sahihi wa kuonesha ni jinsi gani alivyo lover boy.
Lukamba anapenda kumtania sana Mange. Unaziona hizi?
Naona. Yes, naona.
Hazitouch.
Kabisa ziniumiza. Sasa kitaniumiza nini kwa Mange?
Ana tako. Hata kwa sasa mwanamke ana tako na wewe naye mtu kama ana tako anakustabijamisha nini unajua? Mtoto ana tako huyu.
Lakini ulisema kwenye masuala ya kutokupenda matako, vile vitu vyembamba vyembamba ndio vitu vyako.
Sitaki kusikia mijusi hiyo. Sitaki kabisa. Sitaki, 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 sitaki. Sasa hivi nimesaliti. Sasa hivi nachukua mininga, mtoto anatakwa na shape, anafanyaje?
So kule Mwanza ulikosea ama imekuwaje?
Hapo tena mbali hata sikumbuki. Next question please.
Sawa. Mimi nakumbuka kwenye moja ya posti yako uliposti ukasema baada ya mimi kuanza kumnawa Mange Kimambi na watu wameanza kujibu. Kuna mtu nikaona kaiposti ile posti yako akasema wewe sio wa kwanza kumjibu Mange. Tulikuwa wengi tumemjibu. Wewe umekuja baada ya sisi kujibu. Kuna ukweli hapa ndugu yangu? Kwa jinsi tunavyoona Watanzania na dada yao wa taifa.
Hapo anasema ukipigwa kama umepiga na ukipiga kama umepigwa, au sio? Wewe nikufundisheni, niwafundishe kitu. Hata kama mlimpiga, mkumpiga pale ambapo nilipompiga mimi. Sasa taifa zima limekubali kwa Lukamba. Wewe ni nani? Umeelewa? Sasa nimetoa fursa kwa vijana kama unavyoona. Vijana na wenyewe kidogo wamejaribu kufanya usubutu. Kwa ni vizuri kidogo. Nani wewe unamjua nani alishaye kupigana naye yule dada akamwezi?
Cha wako iko wapi cha wako?
Anakuja na wasemaji wengi. Unaweza kidogo ukanisifia kidogo.
Mimi hapa niko na tajiri yangu, sio shida zake, sio mnanielewa?
Hey. Ni msemaji.
Unajua hicho tumenunua shilingi ngapi?
Ngapi taji?
Milioni 30.
30 million
Milioni 30. Mbona kiatu?
dola za Kitanzania.
Kiatu hakuna msanii aliovaa hapa Tanzania, sio mnanielewa?
Hii
Hichi kiatu hakuna msanii aliovaa.
si ni Air Force hiyo.
Alafu sasa uko 10 naenda kwenye 9. Unajua juzi tulikuwa studio na bwana huyu, tukatoa nyimbo fulani vya kumchana msanii wa Kenya. Hakuna rap hapa Tanzania aliofanya, sio mnanielewa?
Yaani hakuna mtu aliyothubutu. Ila huyu ni kioo cha jamii. Tanzania bila Lukamba hakuna. Na kuna usemi mmoja anawaambieni. Akija mtu akimchukua Lukamba kwa show, tunawapa Watanzania wote, wasanii wa Tanzania kama nyongeza. Nimemaliza, tajiri ongei sana.
Tajiri, kazi yako
Najaribu kuwaonyesha how life is, vijana. Maisha yanawezekana.
Sasa hivi Lukamba kajipata.
Vibaya mno, life limekubali.
mwenye cha kike.
Naomba useme upya. Mambo vipi ndugu yangu? Upo? Fabe, tupo hapa, tunakuja hapa kabisa.
Kuna mke wetu anaolewa suni.
Jamani, unajua dada yangu.
Lukamba
Anaolewa suni. Subiri, huyu ndiye anaolewa suni.
Ngoja msemaje bwana.
Alafu shughuli mimi ndo nimeibeba shughuli yake.
Mama.
Yaani nafagia uwanja mimi mwenyewe. Cha kwanza nataka niongee na wale wachafu kuoga wale ambao wanamtaka Lukamba. Lukamba ni mume wa mtu. Mke wake ameshampesha pete. Ameshamtolea barua mahali. Hivi kesho kutwa tumechukua boti. Hilo boti ni, yani boti ni balaa, tumerekodi siku tatu tunakaa kwenye maji na yache na mke wetu.
yachi hiyo.
Hapo mke wetu ni mzuri, mbona umeona mzuri.
Hey.
Wale subiri, wale vinjiti wale vinjiti hapa wajipange. Subiri muone.
Nani anafanana na mtu? Nani anafanana?
Mmemwona mke wetu? Mke wetu sio kistuli, mke wetu ni mrefu, sio kistuli huyu. Mke wetu ni mrefu, amejizatiti, yani ni mke mzuri kama malaika. Kwa hiyo ndio tunayo, tutambaa nayo, tunamkaa nayo muda wote. Mjipange, shughuli tunayo.
Milioni 70.
Yes.
Mali milioni 70 na tumelipa.
Bana. Kama ninavyojua Tanzania, naombeni mumpokee binti ni mzuri. Bana, wasanii tunawajua. Wasanii mkishasiaga demu ana hela, macho yanawatoka kama nini. Wasanii tunawajua. Achaneni na masuala ya safari.
Miwani baby.
Safari inaua mtu.
Lukamba, naomba nikuulize swali la mwisho. Na huyu naye pia anatoa hela kama alivyokuwa anatoa dada yetu yule aliyopita. Anakuhudumia na nini kama walivyokuwa wanasema.
Huyu anamwaga atoi. Maisha yanawezekana.
Sasa hivi Lukamba kajipata.
Vibaya mno, life limekubali.
Mwenye cha kike.
Naomba useme upya. Mambo vipi ndugu yangu? Upo? Fabe, tupo hapa, tunakuja hapa kabisa.
Kuna mke wetu anaolewa suni.
Jamani, unajua dada yangu.
Lukamba
Anaolewa suni. Subiri, huyu ndiye anaolewa suni.
Ngoja msemaje bwana.
Alafu shughuli mimi ndo nimeibeba shughuli yake.
Mama.
Yaani nafagia uwanja mimi mwenyewe. Cha kwanza nataka niongee na wale wachafu kuoga wale ambao wanamtaka Lukamba. Lukamba ni mume wa mtu. Mke wake ameshampesha pete. Ameshamtolea barua mahali. Hivi kesho kutwa tumechukua boti. Hilo boti ni, yani boti ni balaa, tumerekodi siku tatu tunakaa kwenye maji na yache na mke wetu.
yachi hiyo.
Hapo mke wetu ni mzuri, mbona umeona mzuri.
Hey.
Wale subiri, wale vinjiti hapa wajipange. Subiri muone.
Nani anafanana na mtu? Nani anafanana?
Mmemwona mke wetu? Mke wetu sio kistuli, mke wetu ni mrefu, sio kistuli huyu. Mke wetu ni mrefu, amejizatiti, yani ni mke mzuri kama malaika. Kwa hiyo ndio tunayo, tutambaa nayo, tunamkaa nayo muda wote. Mjipange, shughuli tunayo.
Milioni 70.
Yes.
Mali milioni 70 na tumelipa.
Bana.